Tupeane nafasi kwa Chief Hustler, eh? William Samoei Ruto.
Wananchi wa hapa Sirisia, mjambo? Sirisia mulembe, muli mwoyo, muli balamu, musangalile, chamge. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo nione watu wa Sirisia. Hey. Ala, Sirisia mumeamua ama bado? Mumeamua ama bado? Ni kuzimia ama Kenya Kwanza? Ni kuzimia ama Kenya Kwanza? Hebu nione wale wanasema Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Basi ndugu wananchi wa Sirisia, munajua mimi nikiwa hapa, mimi niko nyumbani. Ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja mara nyingi hapa Sirisia kwa sababu nyinyi na mimi ni marafiki. Ni kweli? Munakumbuka tulikuja hapa tukaanzisha hii barabara yenu kutoka kule Lwakhakha mpaka itafika kule Chwele. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Alafu pia tukasema ile barabara ya kutoka kule Musikoma kwenda mpaka Mungatsi pia tutatengeneza na tumeweka lami. Ni kweli ama si kweli? Tukakuja hapa mlimani, barabara kutoka Kapsokwony mpaka kupitia na Mwela hapa mpaka ifike Kopsiro mpaka ifike Chepkube, si hiyo barabara imekamilika? Ni kweli ama si kweli? Na zile barabara zingine tulisema wakati tunajenga barabara za Kenya lazima tujenge barabara za hapa Bungoma. Ni kweli jameni? Tukasema wakati tunapanga mambo ya elimu ya watoto wenu, lazima pia tupange mambo ya elimu ya watoto wa hapa Sirisia na watoto wa Bungoma. Mulikuwa na colleges 4 ya teknolojia, sasa tumejenga ingine 5 ikiwemo yenu ya Sirisia. Mimi nilikuja mwenyewe hapa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tukasema wakati tunaunganisha stima kwa taifa la Kenya, lazima tuunganishe stima ya watu wa Bungoma. Mulikuwa na watu 17,000 walikuwa na stima Bungoma mzima, lakini leo tumefikisha watu 135,000 ambao tumewaunganishia stima hapa Bungoma County. Ni kweli ama si kweli? Na huyu shujaa wenu Mheshimiwa Lusaka, tukaweka equipment katika hospitali yenu ya Bungoma ya milioni 450 ndio kupatikane ICU, radiology na renal unit, na vile vile tukaweka milioni 300 kule Webuye ili wananchi wa hapa Bungoma wasiende Nairobi kutafuta matibabu, matibabu yote ipatikane hapa Bungoma. Tunaelewana? There is a problem with this PA, please. Tafadhali hii mnaweza kuzima ile alafu tutumie hii ya magari. Tafadhali. There is too much. Sawa sawa. Sawa sawa. Wewe songesha hiyo gari hapa karibu wewe, wacha kuzubaa. Ama ni aje? Watu wa Bungoma tunaelewana? Ndugu zangu watu wa Sirisia tunaelewana? Mnakubali tutembee pamoja? Mnasema tutembee pamoja? Hebu nione wana wanasema tutembee pamoja, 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 pamoja. Ndio mimi nimesema hivi. Hiyo kazi yote tumefanya pamoja na nyinyi watu wa Bungoma. Lakini mnajua awamu ya serikali inaisha Tarehe 9 mwezi wa 8. Nyinyi mko na habari watu wa Sirisia kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Mnajua hivyo? Muko tayari ama muko tayari? Mimi nauliza nyinyi, mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Muko na habari kamili? Tarehe 9 tuko na nafasi ya kuunda serikali. Nyinyi Sirisia na Bungoma mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati hamupangwingwi? Ati mnasemaje? Ati Sirisia mnasemaje? Na Bungoma mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Mnajua kuna watu wako huko Nairobi kwa mahoteli, wako na kiburi mingi, wako na madharau mingi, ati wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Sirisia, wale wako kwa hoteli ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio kusema? Na tarehe 9 mwezi wa 8 mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari. Sasa mimi nataka niwaulize, yule jamaa wa kitendawili ati anasema anataka kuja kubadilisha katiba kwanza, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Nyinyi watu wa Sirisia munataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya watoto wenu? Hebu nione wana wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Sawa. Na mimi nataka niwaambie watu wa Sirisia, tukisimama hapa leo tunasema hivi, tunataka tubadilishe uchumi, na mahali pa kuanzisha kubadilisha uchumi, public address iko na shida hapo wewe. Mahali ya kuanzisha kubadilisha uchumi ni pale kwa vijana wa taifa letu la Kenya. Tumesema hivi kama Kenya Kwanza ya kwamba ajenda yetu namba 1, tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority number 1. Vijana wa hapa Sirisia, mnanisikia? Mnanisikia? Mtu asikuja hapa akakwambia ati kijana tibim, mwambie no. Nyinyi mnanielewa? Nawauliza nyinyi mlio wazazi hapa. Mimi nawauliza watu wa Sirisia, si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wako na certificate? Si wako na degree? Wengine si shida yao kubwa si ni ajira? Mimi nauliza nyinyi, tusipopanga ajira ya hawa vijana, si hawa vijana tutawapoteza? Ndio tumesema kwa vyovyote, mbele na nyuma, kwa mapenzi ya Mungu, tunaweka bilioni 100 ya kwanza kupanga ajira ya hawa vijana, ndio wajisimamie na wasimamie familia zao. Sirisia tunaelewana? Sirisia tunaelewana? Jambo la pili tunasema kazi ni kazi. Mimi nimetembea hapa kwenu na tumesema ya kwamba tunataka kuinua biashara ya kila mtu. Wewe mtu wa Sirisia na Bungoma, hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Mnanielewa? Tunaelewana? Na ndio tumesema, hebu nyinyi wapo mnyamaze. Ngojea. Very good. Tumeelewana? Ndio tumesema ya kwamba mambo ya biashara ya mwananchi wa kawaida lazima ishughulikiwe.
Tuko na wafanyabiashara hawa wadogo wadogo karibu milioni 15 ambao leo wanahangaika na Shylock na wanahangaishwa na Fuliza. Ndio tumesema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kupanga biashara ya hawa watu wa chini, mama mboga, bodaboda na wale wengine wote. Nyinyi mnanielewa? Mimi nimekuja hapa Bungoma mara nyingi. Nimekuja nikafanya harambee ya bodaboda nyingi. Nimekuja nikafanya harambee ya kina mama nyingi. Mpaka mzee wa kitendawili akapiga kelele. Oh, William Ruto anatoa wapi pesa? Oh, ametoa sijui milioni 2. Oh, sijui ametoa milioni 1. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wacha kulalamika milioni 1, milioni 2. Hiyo milioni 1, milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hawa watu wa chini. Mimi nauliza nyinyi Sirisia, kwani nyinyi hamulipi ushuru? Kwani mama mboga halipi ushuru? Kwani mtu ya bodaboda halipi ushuru? Kwani mtu mfanyabiashara mdogo halipi ushuru? Tukuchukua pesa ya serikali kwa biashara yenu iko makosa? Tukiweka pesa ya serikali kwa biashara yenu iko makosa? Hawa watu wawache kiburi na wawache madharau. Kazi ni kazi. Si mumesikia ati wanasema hawa watu wa bodaboda ni wakora? Kwani hawa watu wa bodaboda si wanafanya biashara? Ati wanasema mama mboga ni takataka. Ati wanasema mtu ya kuuza mtumba anafanya biashara na nguo ya maiti. Hawa watu wako na akili kweli? Wako na akili? Hiyo madharau wako nayo, mwaka huu tunamalizana nayo tarehe 9 mwezi wa 8, na watajua hawajui. Ama mnasemaje watu wa Sirisia? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na wawache vitisho. Wawache vitisho. Kenya hii si yao peke yao. Si mnajua hata mjumbe wenu alikuwa rafiki yangu? Si ametishwa mpaka ameenda kupigia magoti wale watu? Lakini mimi nataka niwaambie watu wa Sirisia, msiabudu binadamu, tuabudu Mwenyezi Mungu aliye hai. Hii Kenya siyo ya mabwenyenye. Hii Kenya ni ya Wakenya wote. Na mimi nataka niwaambie Sirisia, mwaka huu Mungu atatujalia mtoto wa maskini ataketi meza moja na mtoto wa tajiri. Mnanielewa? Ndio hawa watu wawache kiburi na madharau, wajue Kenya ni yetu sisi zote. Ama namna gani? Tunaelewana? Hata saa hizi mnajua, si walikuwa wanasema ati walikuwa wanajaribu kunitisha ati oh, William Ruto hawezi kufika 2022. Oh, sijui William Ruto hawezi kufika kwa debe. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, si mimi niko kwa debe? Si watakutana na mimi kwa debe? Saa hizi wameenda kusumbua kijana anaitwa Sakaja. Ati wanajaribu kumtisha. Wameenda kumpelekea makesi. Mimi nataka niwaambie watu wa Deep State na System, wacheni Sakaja. Kama mko na maneno, kujeni mudeal na mimi. Wachana na huyo kijana kidogo. Ama ni aje my friend? Sijui kama tunaelewana. Wanataka kuweka kibaraka Nairobi. Wametutengenezea kibaraka ati wa Kenya. Kwani nyinyi watu wa hapa Sirisia, mimi nashindana kweli na ule mzee wa kitendawili? Si mimi nashindana na hawa watu wengi hawa. Hii mtu ya kitendawili ni kibaraka tu. Amesukumwa na watu wengine huko nyuma. Lakini kitendawili na wale wanamsukuma, nyinyi deep state na system na kibaraka yenu, sisi tutakutana na nyinyi wananchi wa Kenya, na kwa sababu tunamuomba Mungu tutakutana na nyinyi tarehe 9 mwezi wa 8, na mtajua hamjui Kenya si yenu. Ama ni aje watu wa Sirisia? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaambie watu wa Sirisia, sisi ndio tulipanga hii barabara yenu. Si tumejenga barabara kilomita 10,000 Kenya? Si tumeunganisha stima karibu watu milioni 8? Si tumefanya ile kazi ingine yote? Lakini wakati ilifika ati tunapanga vile vijana hawa watapata ajira kwa Big Four, vile tutapunguza gharama ya chakula kwa kuongeza mambo ya kilimo, wakaleta kisirani, wakasambaratisha Big Four kwa sababu hawataki Wakenya wapate ajira, hawataki Kenya hii tuondoe njaa.
Ndio waendelee kutukalia, lakini tunawaambia kuna Mungu mbinguni, na mwaka huu Mungu atatuokoa kutoka minyororo yenu, na Kenya hii itabadilika, na tutaketi meza moja na nyinyi, mupende musipende. Ama ni aje, my friend? Tunaelewana watu wa Sirisia? Tunaelewana? And I want to say without fear of any contradiction, the people who sabotaged the Big Four plan is because we had an agenda for the young people of our nation. The people who sabotaged the Big Four plan is because we had a plan on increasing food security in our country. Today, we have a crisis of unemployment. We have a crisis of food security because they sabotaged Big Four in favor of the BBI nonsense that was supposed to benefit the elite of our country. But I am telling the people of Kenya, this year we will sort ourselves out and we will vote for a government that is going to think about every citizen of the Republic of Kenya. Watu wa Sirisia, muko tayari? Muko tayari jameni? Tuko pamoja? Tutatembea pamoja? Hebu nione wala anasema tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Harambee! Harambee! Kenya kwanza! Tunasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Kazi ni kazi. Pesa mfukoni, sio? Kazi ni kazi. Jameni, mtatupatia gavana wa Kenya Kwanza hapa, Kenneth Lusaka. Hebu nione kura ya Kenneth Lusaka, nione kura ya Kenneth Lusaka. Jameni, mutapatia kura huyu hustler? Mtanipatia kura zenu? Kura ya rais ya Kenya Kwanza. Sasa mimi nataka niwaulize, wacha tuambiane ukweli, watu wa hapa Sirisia. Sasa ule mtu ya kitendawili anawajua kweli? Amekuja hapa kwenu? Hii hospitali yenu hapa, si mimi nimeweka pale shilingi milioni 100? Ile college yenu pale, si mimi ndio nimepanga na nyinyi? Hii barabara yenu, si tumepanga pamoja? Hata kanisa hapa, si tumepanga na nyinyi? Hata shule yenu hapa juu, si nimeleta karibu shilingi milioni 5? Kitendawili amewahi kuja hapa? Kuna barabara yote amepanga? Kuna stima mahali popote amefanya? Hata sadaka peke yake kanisani amelete? Sasa kura yenu hapa Sirisia, kura yenu ni ya Kenya Kwanza ama ni ya kitendawili? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya Kenya Kwanza, nione kura ya Kenya Kwanza, nione kura ya Kenya Kwanza. So mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutatembea pamoja na nyinyi. Mutatupatia mjumbe hapa wa Kenya Kwanza? Mutatupatia mjumbe wa Kenya Kwanza? Huyu Nasiuma anatosha ama atoshi? Anatosha ama atoshi? Hebu nione wala anasema watapatia kura Nasiuma, nione. Na MCA mtatupatia jameni? Na seneta huyu Manueta anatosha ama atoshi? Eh? Weta anatosha? Wapi, wapi, wapi kura ya Papa wa Roma? Wele nione. Tuko pamoja, sio? Tumekubaliana. Mnataka kusikia sauti ya gavana wetu? Wapi nduru ya gavana Lusaka?